Gusa marashi, yuanukia marashi, yeye ni nani? Kwa hivyo tunaposikia harufu mzuri ya marashi tunamkumbuka marashi mwenyewe ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasema Allahumma salli ala Muhammad. Ahbabi, halikuisha hilo kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakasema kwamba Muhammad amefananishwa, wengine katika makasida wasema mtume afananishwa na majua, afananishwa na mwezi. Haya mambo hawa watu hawa wameyapata wapi jamani? Al-Imamu al-Baihaqi asema, apokea hadithi ya Abi Ishaq al-Hamdani, asema kuna mwanamke wa Kihamdani asema hajajtu ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam. Alafu Abi Ishaq akamwambia mwanamke huyu kwamba shabihihi, asema niliwahi kuhiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa mfananishe huyo Muhammadi. Mwanamke akasema kalgamari lailatal badri, yani huyo Muhammad huyo kalgamari lailatal badri lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu, sijawahi kumuona kabla wala baada mfano wake. Ndio maana Sayyiduna Adam amwambia mwanawe Shit, ewe mwanangu, anta khalifati min ba'di fakhudhha biimarati taqwa wa kullama dhakarta Allaha fadhkur ila jambihi isma Muhammad fa inni ra'aytuhu ismuhu maktuban ala sagil arsh. Asema, ewe mwanangu, wewe utakuwa kiongozi baada mimi nishakufa. Adam amwambia mwanawe, na hao ndio binadamu wa kwanza. Amwambia shikilia sana mambo ya kumcha Mungu, lakini wakati wowote unapomtaja Mwenyezi Mungu fadhkuru ila jambihi isma Muhammad, basi mtaje ukimwandaliza Mwenyezi Mungu na jina la Muhammad, kwa sababu mimi nimeona jina hilo limeandikwa kwa arsha Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ahbabi, mimi sitaki kutawilisha kwa sababu wapo walimu wangu hapa na mimi naweza kuzungumza mpaka wenye matenti ndo wakabakiwa mwisho hapa. Lakini nawaambia kitu kimoja, usikubali kusoma kwa shekhe ambaye kwamba hajui silsila ya mashekhe wake. Sisi kila shekhe tukipelekwa lazima atuambie silsila yake mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa mashekhe saba ambao kwamba nimesoma nao, nimesoma kwao, silsila zao zinashikilia, zinafikia kwa Al-Hafidh Amirul Mu'minina fil Hadithi Ibn Hajar Asqalani. Kwa hivyo na wewe pia usikubali kusoma kwa shekhe ambaye kwamba hajui silsila yake, kwa sababu asiyejua shekhe wa shekhe wake, shekhe wake atakuwa nani? Shaitani. Kwa hivyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kwa husnu dhanni za Al-Ustadh Said, inshallah atufungulie kila la kheri, ajalie kwa wale ambao kwamba wako na matatizo, basi inshallah mimi nawaalika katika masiku yanayokuja. Kuna baadhi ya vitabu nimeandika kuhusu masaili ya ikhtilaf ya tasihul mafahim. Inshallah dua zenu Mungu akiniafikia, ile siku nitafanya launching inshallah, nitawaalika. Na nimezungumzia masala tofauti, masala ya kutingisha kidole kwenye swala, masala ya khitma, husema kwamba maswahaba hawakusoma khitma. Nimeweza kutoa dalili na vitabu, kuna maswahaba walihitimisha na walihitimishiwa. Nikazungumzia masala ya dua baada ya swala, nikazungumzia masala ya Arafa na masala mingi ambayo kwamba yako na ikhtilafi, ambayo kwamba mawahabi wamevaa njuga kwa ajili ya kukufurisha watu. Kwa hivyo dua zenu inshallah zikiwa tayari nitaweza kualika tuweze kujumuika pamoja. Mwenyezi Mungu atufikie katika kheri, Mwenyezi Mungu atupambe katika kheri. Buriktum insha Allah.